Pana haja ya viongozi katika muungano wa upinzani kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, ni kauli ya kiongozi wa chama cha NLP Augustus Kyalo Muli kwenye mkutano na viongozi wa chama hicho kutoka maeneo mbalimbali ya Ukambani. Kwa mujibu wa Muli, ingawa chama hicho kiko katika upinzani, kitafanya mazungumzo na viongozi wa upinzani na pia serikali kabla ya kufanya uamuzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Nĩkũlya kwa ndaĩa tũtũnge kula sitũ va? Tũtũnge kula sitũ va?
Na nũndũ wa tũtethya ndoso tai. Nataka tuombe.
Sasa 2027 sisi pia tuko bado katika Azimio, sisi pia tutatoa candidate. Mko tayari NLP? Tutatoa candidate aende katika Azimio, waende waongee, tutafute candidate ambaye atarepresent chama chetu. Kwa hivyo kwanza our call ni Azimio Coalition Party ishirikiane, ijipange vizuri, sababu hiyo Azimio ikijishika vizuri, 2027 tuko na chance ya kuwa leaders of this country. Tuko na chance ya kutoa president katika opposition, na sisi kama National Liberal Party tutakuwa mstari wa mbele. Leo kama chama tumeamua kuwa tutaongea na yule ako tayari kuongea na sisi. We have agreed that we will talk to the opposition, we will talk to the government to tell them what they need to do for our people, so that by 2027 we do not have the same problems that we have right now. Ukiangalia Kenya yetu, wale wanaumia zaidi ni hawa wako hapa. Sisi kama Wakamba tunaumia zaidi, hakuna mtu anatuangalia, na ndio na chama cha National Liberal Party kiko na wafuasi wengi sana Ukambani, sababu watu wanataka change, watu wanataka maisha yao yabadilike, na tumejipanga, na tumejipanga sababu tuko na tikiti yetu, hatuendi nomination popote. Chama imeamua tutaenda pamoja straight mpaka mwisho. Tutapambana na hao wengine because sisi tuna agenda. Tuko na nini? Tuko na nini? Si tuko na mpango. Tuko na nini? Mpango.